Mchangiaji wetu wa mwisho Mheshimiwa Emmanuel Peter Cherehani.
Asante mwenyekiti, na imani kwa sababu ni wa mwisho nitapata hata dakika 15. Mheshimiwa Mwenyekiti, cha kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa nafasi hii ya kuweza kusimama mbele ya bunge lako tukufu kwa ajili ya kutoa mchango wangu kwenye bajeti kuu ya serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, cha kwanza niendelee kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa niaba ya wakulima hapa nchini, hasa wakulima wa tumbaku, wakulima ambao walifikia hatua ya kukata tamaa, lakini kwa uwepo wa Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan, wanunuzi walikuwa wameshaondoka nchini. Tunavyoongea Mheshimiwa Mwenyekiti, leo wanunuzi wa tumbaku Tanzania ni wengi. Bei ya tumbaku sasa imepanda kutoka dola 1.4. Leo wastani wa bei ya tumbaku inayozunguka kwa wakulima wetu katika mikoa yote inayolima tumbaku ni wastani wa dola 2.5. Niendelee kukuomba Mheshimiwa Waziri wa Fedha, niendelee kukuomba sana. Wakulima wa tumbaku wanahitaji waione dola 4 kwenye bei yao. Wakulima wa tumbaku wanataka waone bei inazidi kuongezeka. Tunaomba uendelee kutupunguzia kodi ambazo zinawabana wanunuzi wa tumbaku. Mheshimiwa Waziri wa Fedha, kazi unayoifanya ni nzuri sana. Bajeti yako imekaa vizuri, hotuba yako ilishiba vizuri sana. Ombi langu hili la mwaka jana kwenye bajeti nilikuomba sana, tuondolee kodi kwenye Hessian Cross ili wakulima wa tumbaku waweze kupata faida kubwa. Tuondolee kodi kwenye ushuru wa duty twine ili wakulima wa tumbaku waweze kupata faida kubwa. Lakini waondolee wanunuzi kwenye ushuru wa mionzi, wanapata shida kubwa sana. Tunahitaji ushuru uendelee kupungua kwa sababu Mheshimiwa Rais anahitaji wakulima waende kulima, wakulima waweze kupata faida kubwa sana. Kwa hiyo niendelee kukupongeza Mheshimiwa Waziri, ulifanya kazi kubwa sana, bajeti yako imeshiba vizuri sana. Lakini niendelee kumshukuru Mheshimiwa Rais kwenye jimbo la Ushetu. Leo tunavyoongea tulikuwa na barabara zetu ambazo zilikuwa hazijafunguka. Mheshimiwa Rais wakati anaingia madarakani, Mheshimiwa Mwenyekiti, tulikuwa na mtandao wa barabara kilomita 400 tu. Lakini leo mtandao wa barabara katika jimbo la Ushetu ni zaidi ya kilomita 1029. Ni kazi kubwa imefanywa na Mheshimiwa Rais. Leo hospitali ya wilaya ilikuwa haifanyi kazi. Leo tumewekewa x-ray, tuna vifaa vyote vimejaa. Wataalamu wetu kwenye hospitali ya halmashauri ya Ushetu inafanyika operation zinafanyika pale pale. Wananchi wa Ushetu sasa hawaendi tena katika manispaa ya Kahama, kazi inafanyika vizuri katika halmashauri yao ya Ushetu. Niendelee kukuomba tu Mheshimiwa Waziri, tuliahidiwa kituo cha afya Ulowa. Mheshimiwa Waziri Mkuu alipofanya ziara katika kata ya Ulowa aliahidi ujenzi wa kituo cha afya toka mwaka 2017. Leo miaka zaidi ya mitano hakuna kituo cha afya hakijajengwa. Mheshimiwa Waziri, tupelekee fedha. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, niendelee kuiomba serikali. Walituahidi kilomita 54 za lami. Nashuhudia tu wabunge wenzangu wanasaini mikataba, mikataba inazinduliwa kwenye maeneo, kwenye majimbo ya wenzangu. Mheshimiwa Waziri, hebu nipelekee fedha na mimi kwenye kilomita 54 ambao ni barabara ambao iko kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Aliahidi marehemu Magufuli. Sasa barabara ile bado haijaanza kujengwa. Tuombe basi angalau bajeti hii, kwenye bajeti hii Mheshimiwa Waziri, tukazindue, tukasaini na wewe uwepo kwenye uzinduzi wa barabara inayotoka Kahama, inapita Nyandekwa, inapita Ukune, inapita Kisuke, inapita Nyamilangano, inaenda Uyogo, inaunganisha mpaka kwenye jimbo la Kaliua kwa ndugu yangu wa mbunge wa Kaliua. Tuwekee na sisi historia kwenye jimbo la Ushetu. Tupate angalau hata lami ya kipindi cha utawala wa Mheshimiwa Rais pamoja na wewe ukiwa waziri wa fedha ya kuweza kupigia picha wananchi wa Ushetu. Tunakuomba sana Mheshimiwa Waziri. Niendelee kumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Mwaka jana ametupa zaidi ya bilioni 2 na milioni 80. Madarasa yamejengwa vizuri, lakini ametupa shule mpya mbili zaidi ya milioni 800, shule zimejengwa na zimeshakamilika zinafanya kazi. Niendelee kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri anayoifanya. Lakini niendelee kuomba Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna kilio kwenye wakulima wa pamba. Hali ya wakulima wa pamba bei inazidi kuporomoka. Niendelee kukuomba kuwepo na mfuko wa pembejeo, tuwepo na mfuko wa kinga ya mazao, hasa mazao ya kimkakati ipindi bei ya masoko inapokuwa imetikisika. Leo hii wakulima wa pamba wametumia gharama kubwa kuzalisha zao lao, wamelima pamba nyingi, wamehamasika hasa baada ya kupelekewa mbegu za pamba kwa bei ya ruzuku. Tunaomba sasa, kama mtikisiko wa bei ya pamba inapokuwa mkubwa hivi kwenye mazao yetu ya kimkakati, tuwe na maandalizi. Tusisubiri mpaka tukio litukutanize alafu ndo tuanze maandalizi. Leo hii bei ni 1060 mpaka inaenda mpaka shilingi 1000, lakini wakulima wanalia, wanasikitika, bei ya pamba imeporomoka. Tuombe sasa kama mwaka mmoja Korosho ilishuka bei. Mheshimiwa, serikali yetu iliweka mkakati wa kuzinunua korosho zote na bei iliongezeka na serikali ikaja kuuza. Mafuta yalipanda bei. Mheshimiwa Rais akaamua kuweka bilioni 100 kwa kila mwezi. Lakini pembejeo pia mmeweka ruzuku. Kwa nini sasa mtikisiko huu wa bei msijifungie wataalamu ambao Mheshimiwa Rais akawaamini mkaweka ruzuku ili wanunuzi wakulima wetu wa pamba waweze kupata bei nzuri? Kwa sababu wamehamasika kulima pamba vizuri. Sasa wanapopata bei ndogo imeshuka, tunawashusha tena, wanashuka chini, hawezi kulima pamba mwakani. Kwa hiyo niendelee kuomba Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, kwa sababu uko hapa, lichukue hili kwa ajili ya kuweka kinga ya mazao, tuwe na mfuko wa kinga ya mazao ya kimkakati tunapoingia kwenye mtikisiko. Wakulima wa tumbaku, Mheshimiwa Mwenyekiti, wanahitaji kulipwa fedha zao kwa dola. Tunapata taarifa kwamba wakulima wa tumbaku inawezekana wakalipwa shilingi, kitu ambacho ni hatari sana. Wakulima kwenye mkataba wetu wa halmashauri ya tumbaku, malipo yanafanyika kwa dola, makato ya bei yao wamekatwa kwa dola. Iweje sasa malipo yaende kwa shilingi? Na Mheshimiwa Waziri wa Fedha wakati anahutubia hapa kwenye mpango wa bajeti yake amesema serikali ina hakiba ya dola zaidi ya milioni 1,177 serikali yetu.
Taarifa.
Iweje leo dola hizi zisiende?
Taarifa.
Mheshimiwa Emmanuel, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Kakoso.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nishukuru sana kunipa nafasi ya kumpongeza ndugu yangu Cherehani na kutoa taarifa juu anachokizungumzia. Zao la tumbaku limekuwa na uhimilivu wa kuuzwa kwa bei nzuri kwa sababu ya makubaliano ya dola, pembejeo zinakopwa kwa dola, mauzo yote yanafanyika kwa dola. Tunapofikia hatua ya kutaka kuuza kwa shilingi ni kuwaua wakulima. Naomba sana Mheshimiwa Mwenyekiti, dola iendelee kuliko mapendekezo yalivyo kwa sasa.
Mheshimiwa Cherehani, taarifa unaipokea?
Mheshimiwa Mwenyekiti, naipokea taarifa hii kwa sababu wakulima wana matumaini, wana imani kubwa na Mheshimiwa Rais, wana imani kubwa na Waziri wa Kilimo, lakini wana imani kubwa na serikali yao ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tunaomba wakulima wetu wa tumbaku waendelee kulipwa kwa dola kama utaratibu ambao tumejiwekea kwenye halmashauri ya tumbaku. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, niendelee kukuomba, Waziri wa Fedha yuko hapa. Kahama. Kahama ningeomba tuitenge kuwa lango la biashara kwa ukanda wa Ziwa pamoja na mikoa na nchi za maziwa makuu. Kwa sababu ninavyoongea tu Mheshimiwa Mwenyekiti, makusanyo ya katika halmashauri yetu ya Kahama, manispaa ya Kahama ni makubwa. Nikikutajia tu Mheshimiwa Mwenyekiti hapa, na wewe unaweza ukajua kwamba kweli Kahama inastahili kuwa lango la kibiashara, kwa sababu wakulima wetu na viongozi wetu na wananchi wetu sio lazima waende Kariakoo kufanya kuhemea. Inatakiwa sasa kanda ya Ziwa na sisi tuwe na ukanda wetu, tutengeneze Kariakoo katika ukanda wa maziwa makuu. Ukiangalia mwaka 2019 Kahama, manispaa ya Kahama ilikusanya bilioni 7 mwaka 2019. Mwaka 2021 walikusanya mapato katika manispaa ya Kahama bilioni 9.6. Mwaka 2022 walikusanya bilioni 9.6 na mwaka 2023 Kahama wamekusanya zaidi ya bilioni 10. Kwa miaka mitatu Kahama imekusanya zaidi ya bilioni 35. Kwa nini iweje sasa tusitenge lango la kibiashara? Kuna eneo limetengwa Dodoma. Ukienda Mheshimiwa Mwenyekiti, wafanyabiashara wamejaa pale wengi zaidi ya 1500. Biashara zilizosajiliwa tu Kahama ni zaidi ya 8558. Ukiangalia tu magari yanayopita kwa siku ya nchi jirani Kahama ni zaidi ya 446 mpaka 600, na yanayolala pale Kahama ni zaidi ya magari 200. Kwa nini tusiufanye mji wa Kahama kama lango la kibiashara, kama lango la kibiashara kwa ukanda wa maziwa makuu, ili makusanyo ya kodi na mtandao wa kodi kwenye serikali yetu uwe mkubwa? Kwa sababu tunaangalia wananchi wengi wanaenda kuhemea mpaka wafike Kariakoo, mpaka waende Dar es Salaam. Mwananchi pia na wafanyabiashara wanaposafiri kwa muda mrefu, gharama ya uendeshaji inaongezeka na biashara zina bei zao zinaongezeka. Lakini wanapoishia ukanda huu kaishia Kahama, ina maana biashara yetu na wafanyabiashara na wakulima wanaweza wakahemelea vitu vyao hapo karibu. Kwa hiyo niendelee kukuomba Mheshimiwa Mwenyekiti katika mchango wangu.
Taarifa. Taarifa, mwenyekiti.
Mheshimiwa Cherehani, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Tabasamu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nimpe taarifa mchangiaji Mheshimiwa Cherehani kwamba mji wa Kahama pamoja na biashara kubwa zinazokuwepo pale Kahama, sasa hivi wako maafisa wa TRA ambao si waadilifu na wanadharau mpaka kauli za viongozi wa taifa kwamba habari ya kudai kodi za miaka 5 nyuma, hizo ni kauli za kisiasa. Kahama ndio yanayofanyika, wanataka kuua ule mji wa Kahama. Naomba uendelee Mheshimiwa mchangiaji.
Mheshimiwa Cherehani, taarifa unaipokea?
Mheshimiwa Mwenyekiti, naipokea taarifa hii. Wananchi wa Kahama wanalalamika, wafanyabiashara wanalia, akina mama ntilie wanateseka, na kwa kuwa rais wetu ni msikivu na waziri wa fedha uko hapa, ninaomba tenga muda, kaa na wafanyabiashara wa Kahama wasikilize. Ni wachangiaji wazuri sana wa mapato ya serikali. Kama ni madeni yaliyoko kwa wafanyabiashara, waiteni mzungumze nao, waiteni mwasikilize, walipe kidogo kidogo. Na nikupongeze juzi ulisema wafanyabiashara wasifungiwe biashara zao, akina mama ntilie wasifungiwe biashara zao. Mheshimiwa Mwenyekiti, unakuta mama ntilie anauza nyanya, anauza biashara yake ya hoteli, anafungiwa, anawekewa siri. Sasa baada ya siku mbili tatu ndo wanaenda kumfungulia. Hebu niambie zile nyanya zitakuwa na hali gani? Kama ni kanyama ka kuku kale katakuwa na hali gani? Kitakuwa kimeshaharibika. Mama amekopa kwenye halmashauri, akina mama wamekopa benki. Tunaomba serikali ipo ilifanyie kazi biashara, mji wa Kahama uendelee kukua, ni tegemeo kwenye ukanda wa maziwa makuu, nchi za maziwa makuu pamoja na mikoa yetu ya kanda ya Ziwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naunga mkono hoja. Nishukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti na Mheshimiwa Waziri kwa kazi nzuri.
Asante sana Mheshimiwa Cherehani.